Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV popote mulipo, ni matumaini yetu kwamba umzima wa afya, lakini ikiwa una ugonjwa wowote basi Allah atakupa shifa. Nachukua fursa hii kukaribisha tena katika vipindi vyetu ambavyo tunaviendesha katika chaneli yetu. Na leo basi tupo hapa kwa ajili ya kipindi cha Jiongezee Taaluma. Kipindi hichi tunapata fursa ya kukutana na wanafunzi wa madaris mbalimbali kwa ajili ya kuwafanyia musabakat kwa lengo la kujiongezea taaluma wao wanafunzi pamoja na wewe ndugu mtazamaji. Hivyo basi tulia hapo hapo katika simu yako au laptop yako, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Lakini ikiwa ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika channel hii, basi tunakukumbusha usahau kusubscribe, kubinya hicho kikengele hapo ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tunavituma. Lakini pia usahau kucomment katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kulike na kushare, kuwatumia watu wengine na wao wapate kufaidika. Kuwa nasi kwa maana kwamba mwisho wa kipindi hichi tutakuwa na swala la jamhur, swala la watazamaji tutaliuliza na tutakutaka wewe mtazamaji utujibu katika sehemu ya comment. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi chetu. Leo tunayo Madrasatu Al-Amin ambayo inapatikana Magogoni. Tunao wanafunzi wa kike na tunao wanafunzi wa kiume. Tutawafanyia mashindano ili mwisho tutoke na nani mshindi, ima wanaume au wanawake. Wote hawa hakubali kushindwa. Kwa hivyo tutaona ni nani mshindi ambaye atatoka hapa ISTIQAMA SWAHILI TV na nafasi ya ushindi. Hivyo basi bila kupoteza muda, napenda kuwakaribisha wanafunzi wenyewe wajitambulishe, halafu tuanze na kipindi. Kwa hiyo wanafunzi, tunaanza upande wa kulia, kila mmoja ajitambulishe jina lake na madrasa anayotoka, halafu tuendelee na kipindi chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Nihlat Ali Khamis, natokea Almadrasatul Al-Amin.
Naam, aha, ukti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Naima Muhamadi Mbwana, natokea chuo kinachoitwa Al-Amin.
Ahsant. Naam, ukti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Nadhifa Haji Muhammad, nasoma chuo cha Almadrasatul Al-Amin.
Ahsant.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Seif Muhammad Khalfan kutokea chuo cha Almadrasatul Al-Amin ilikoko Magogoni, Zanzibar.
Ahsant.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Haji Muhammad, natokea Almadrasatul Al-Amin iliyoko Magogoni, Zanzibar.
Ahsant.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Bakar Hamad, natokea Madrasatul Al-Amin.
Ahsant. Baada utambulisho huo tunaanza kipindi chetu, lakini kabla kuanza kipindi chetu basi nitampisha mwanafunzi Nihlat Ali Khamis ili atufungulie kwa kutusomea aya katika Qur'ani. Mwanafunzi tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum maradha aw ala safarin.
Au jaa ahadun minkum minal ghait au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashakirin washahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, kama tulivyoisikia aya iliyosomwa inahusiana na mambo ya tohara na mambo ya maji. Kwa hivyo napenda nikwambie kwamba kipindi chetu leo maswala ambayo tutauliza kina anwani ya mada ya tohara. Kwa hivyo kuwa nasi kujifunza mengi ambayo pengine umeyasahau, basi utapata fursa hii leo kujifunza. Naomba tuanze kipindi kwa kuwauliza maswala upande wangu wa kulia ambao wanawake wakilipata basi kamili, basi tutawapa maksi 5. Ikiwa atalikosa basi atapewa maksi kwa mujibu wa alivyojibu. Kwa hivyo napenda kuanza kipindi kuuliza wanafunzi wanawake suala. Swala namba 1 linasema nini maana ya tohara? Nini maana ya tohara? Nani atanijibu hilo swala? Wawili, mjibu moja. Tupe nini maana tohara?
Tohara ni kujisafisha viungo maalum kwa sifa maalum au kuondoa uchafu.
Hivyo tu, maliza basi. Kuna kitu muhimu hapo bado hapo hujakiweka hapo. Kuna kitu muhimu mbele hapo hujakikamilisha. Tohara anasema ni kujisafisha viungo maalum kwa sifa maalum, au ni kuondosha uchafu ambayo sheria imeamrisha kuondosha. Sawa? Au sivyo? Ambayo sheria imeamrisha kuondosha, sheria ya Kiislamu. Ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo maana ya tohara, ni yani kusafisha viungo maalum kwa sifa maalum au ni kuondosha uchafu ambao upo katika nguo yako au katika mwili wako ambayo sheria imeamrisha kuondosha. Wanafunzi, amejibu swala lakini pointi muhimu hajaikamilisha. Kwa vile amepatia, tutampa maksi 4. Tutampa maksi 4 chini ya 5. Sawa? Haya. Tunaenda upande wa wanaume. Upande wa wanaume swala lao ni kama lifuatavyo. Tohara zimegawika sehemu ngapi na zitaje? Tohara zimegawika sehemu ngapi na zitaje? Una nusu dakika lakini ya kujibu swala, ujue. Sawa, nusu dakika. Tohara zimegawika sehemu ngapi zitaje?
Tohara zimegawika sehemu tatu.
Sehemu tatu tu. Zitaje. Nani atakusaidia? Muda unakwenda.
Ni kujitoharisha na
Kwanza sehemu ngapi tohara imegawika? Sehemu ngapi?
tohara zimegawika sehemu tatu.
Sehemu tatu. Tajie ya kwanza.
Kujitoharisha na uchafu ikiwa mtu ameingiwa na uchafu sehemu ya nguo yake au sehemu ya mwili wake.
Hiyo ya ngapi kwanza hiyo? Ya kwanza au ya pili?
Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza, ya pili.
Kujitoharisha kwa nafsi ya mtu. Kujitoharisha.
Haya, muda unakwenda. Tohara imegawika sehemu ngapi?
Tatu.
Sehemu mbili. Sawa, sehemu ngapi?
Mbili.
Sehemu mbili. Anasema tohara inayotokana na uchafu au inaitwa tohara tu, unaweza kuihisi au hisia, na tohara inayotokana na hadathi ambayo inaitwa pia maanawia, uchafu usiokuwa na hisia. Sawa. Kwa hiyo tohara imegawika sehemu ngapi?
Sehemu mbili.
Sehemu mbili. Ipi na ipi?
Tohara iliyotokana na hadathi na tohara
Na hadathi na nyingine inatokana na nini? Uchafu. Swali langu mmelipata, mmelikosa?
tumelipatia kidogo.
Mmepatia wapi sasa?
Umelipatia.
Umelipatia. Kwa hivyo kwa vile mmelipatia kidogo, nawapa maksi 2. Maksi ngapi?
2.
Ilikuwa ni wape 0 sasa, lakini hapa maksi ngapi?
2.
2 chini ya 5. Mpaka sasa hivi wanawake wanakupiteni. Haya, twende upande wa wanawake. Inasema swala lenu wanawake linasema nini maana ya khabathi? Nini maana ya khabath? Nani atajibu? Tupe.
Khabathi ni uchafu ambao unaweza kuingia katika mwili wa mtu au mtu nguo yake au sehemu.
Au sehemu ya nini? Au sehemu, au sio? Au sehemu. Anasema khabathi ni uchafu unaoweza kuingia katika mwili wa mtu, wa binadamu, au nguo yake au sehemu, au sehemu. Hiyo ndo maana ya khabathi. Mimi sina cha kuongezea hapo ndugu mtazamaji, kama ulikuwa hujui basi hiyo ndiyo maana. Wanawake wamepata, tutawapa maksi 5 kamili. Wanaume, wanawake nakupiteni, na nimesema utakupitwa. Twende. Wanaume swali lenu linasema nini maana ya hadathi? Uchafu usioweza kuuhisi. Nini maana hadathi? Uchafu usioweza kuhisi. Yote ajibu, yote ajibu. Wanaume mnaniangusha. Ana mimi mwanamume mwenzenu alafu baadaye mnaniangusha halo. Twende.
Hadathi ni uchafu ambao unaoweza kuingia sehemu au katika nguo ya mtu ambao mtu hatoweza kuuhisi.
Hatuweza kuhisi. Hebu mwingine mna sekunde 10. Amejaribu.
Sehemu
Hadathi maana yake nini? Hadathi maana yake nini jamani? Mmeniangusha wanaume. Wanawake wanakupiteni. Hadathi ni hali ambayo inapatikana katika nafsi ya binadamu inamzuia kutekeleza baadhi ya ibada kama vile kuswali, kutufu na kufunga. Kwa hiyo ile hali ambayo inampata binadamu, nafsi inapatikana katika nafsi ya binadamu inamzuia kutekeleza baadhi ya nini?
ibada
Ya ibada. Hiyo ndo nini?
maana haja
Hadathi, uchafu ambao usioweza kuhisi.
yale
Mmeniangusha na kupeni tena maksi 2. Mpaka sasa mshapitwa, eh? Sawa? Haya. Twende wanawake. Wanawake wanasema swali lenu, taja mfano wa hadathi ndogo.
kuna Saidi ndo
Akijibu, ikiwa atajibu mmoja tu peke yake napunguza maksi. Sawa? Na wengine lazima wajibu. Taja mfano wa hadathi ndogo yote ambayo unaijua. Wanawake swali lenu hilo. Nani atajibu yote? Jibu.
Mfano wa hadathi ndogo ni kutokwa na haja ndogo, haja kubwa, kutokwa na upepo na kutokwa na najisi.
Ndio. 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 Madhi, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio mfano ya hadathi ndogo, sawa? Kutokwa na haja ndogo au haja kubwa, kutokwa na upepo na kutokwa na madhi. Sawa ndugu mtazamaji, hiyo ndio mifano ya hadathi ndogo wanawake wamepata, tutawapa maksi 5 na wengine lazima wajibu. Sawa, wengine lazima wajibu. Haya, tunaenda kwa upande wa wanaume. Wanasema taja mfano hadathi kubwa. Wanawake wametutajia hadathi ndogo mifano, nyinyi tajieni hadathi kubwa. Mifano yake. Twende.
sio
Twende. Wanaume. Wanaume mnaniangusha sana kimu. Mimi nitaondoka hapa nitaacha peke yenu. Tutajieni jamani. Hadathi kubwa, mfano wa hadathi kubwa. Ikiwa mtashinda nitampa mwanamke huku ajibu, alafu nitamuongezea max yeye. Haya, taja basi. Mifano ya hadathi kubwa. Hamna? Haya.
hapa.
Na
Hadathi kubwa
ndio.
kutokwa na kinyesi.
Hiyo si ndogo tayari tushataja. Okay. Kwa vile hamjapata na hapa max 0, sawa, bila kuficha na hapa max 0. Hebu nani nini atatutajia huko hadathi? Tutajie haraka haraka hadathi kubwa.
Kutokwa na hedhi, janaba na nifasi kwa mwanamke.
Ahsante, ahsante. Mwanamke alipata vizuri kwa kuwakumbusha. Haya, tunakwenda kwa upande wa wanawake swala. Anasema taja jambo ambalo anazuiliwa nalo mwenye hadathi ndogo au kubwa kufanya. Jambo moja tu, toa ushahidi wa hiyo. Moja tu. Twende.
Jambo moja taja.
Jambo
Wewe taja tu, jibu.
ambalo anazuiliwa nayo mwenye hadathi ndogo au kubwa kuwa nayo ni ya kwanza, kutekeleza swala. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la swalata liman la wudhua lahu, hana sala mtu asiye na udhu. Ya pili, kuzunguka Alkaaba. Hii imepokelewa kuwa tawafu ni sala, isipokuwa Allah ameihalalisha ndani yake ni mazungumzo. Atakayezungumza azungumze yaliyo ya kheri. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bibi Aisha alipopata hedhi, alipokuwa akifanya ibada ya hija kuwa fanya kama anavyofanya haji, lakini wewe usitufu mpaka utwaharike.
Ahsant, nzuri. Kwa hiyo ametajia mambo mawili: kutekeleza swala, mtu ambaye ana hadathi ndogo kubwa hatakiwi kuswali, lakini pia kuzunguka Al-Kaaba. Mwanafunzi pia ametolea na ushahidi vizuri, atapata maksi kamili 5. Vizuri, 5, sawa. Aha, tunaenda kwa upande wa wanaume. Elezea umuhimu wa maji katika Uislamu pamoja na kutoa ushahidi. Aha. Ahsant. Twende.
Maji yana umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu.
Ndio.
Ili uweze kuishi.
Ndio.
Allah amesema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tukajalia maji kila kilicho hai. Pia kwa kusafisha, Allah amesema, wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe.
Na nguo zako zisafishe.
Pia kwa kuondoa najisi ya hadath.
Ndio, basi tosha. Ndugu mtazamaji, katuelezea wanafunzi umuhimu wa kwamba maji ni kila kitu, akatupa aya inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun, na tukajalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai, basi je hamwamini? Lakini pia akatupa aya katika suratul Mudaththir, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako uzisafishe. Amepata maksi 5. Sasa wanaume wanaanza kuamka, tunaenda kwa upande wa wanawake. Aha, maji yamegawika makundi mangapi? Taja makundi hayo. Wanawake, maji yamegawika makundi mangapi? Taja makundi hayo. Wewe sijakusikia ukijibu. Aha. Twende. Aha.
Maji yamegawika katika makundi matatu.
Matatu.
Nayo ni almaul mutlaq, almau tahir na almaul.
Nani atamsaidia? Na wewe mwenyewe kumbuka. Aha. Umetaja mutlaq, umetaja tahir na nyingine. Haya, muda unakwenda. Aha, nani atamsaidia? Haya. Yani ametajia makundi matatu kweli amepata. Kataja almau mutlaq au anaitwa mau at-tahur, au la pili mau at-tahir, la tatu ambalo amelisahau ni almau almutanajjis, kwa hiyo ambayo yamenajisika. Amepata maksi 4. Haya, twende katika wanafunzi wanaume, ni yapi maji tahur au mutlaq? Aha.
Ni maji yaliyo katika asili yake.
Ndio.
Maji ya mvua, maji ya bahari, maji ya mito na kadhalika.
Na kadhalika. Ni maji yaliyobakia katika maumbile asili yake, mfano maji ya mvua, bahari na mito na kadhalika. Asante, sina la kuongezea. Amepata maksi 5. Ndugu watazamaji, sasa wanaume washaamka, pengine wanawake watashindwa, na naona kama wanawake washashindwa tayari. Haya, twende kwa upande wa wanawake. Ni yapi maji tahir? Aha. Ni yapi maji tahir? Kwa nini wewe peke yako? Mimi nataka huyu hapa jibu, sitaki kumsikia huyu. Wewe? Ah, twende.
Ni maji yaliyochanganyika na kitu kisafi kama vile maji na sabuni na
Anasema ni maji yaliyochanganyika na kitu kisafi kinaweza kuepukana nacho katika asili yake, mfano maji yaliyochanganyika na sabuni au zafarani, au sio? Zafarani, unajua zafarani ile nyekundu eh? Ndio, au sio? Kwa hiyo amepata na tunampa maksi 5. Ndugu mtazamaji, tupo kingoni mwa mashindano yetu haya, kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tutamalizia masuala yetu ili tufunge kipindi. Wanaume, ni yapi maji mutanajis? Aha, twende.
Maji yaliyoingia najisi yakabadilisha rangi.
Asante.
Ladha, harufu.
Ahsant. Ahsant. Aha.
Na hukumu yake hayaondoshi najis wala hadath.
Ndio. Ahsant. Amepata maksi 5. Wanaume sasa washamka, mnanifurahisha. Wanawake mnashindwa, naona sasa hivi. Wanawake mnashindwa. Aha. Sawa. Lakini hapa kwa mujibu wa maksi inasema hivi. Sawa? Nikijumlisha hapa napata kuona kwamba wanawake wameshinda na wanaume mmeamka mwanzo, sawa? Mmeamka mwisho, mmeamka mwanzo basi mngeshinda. Lakini kwa ushindi wa leo, na ndugu mtazamaji naona yuko shahidi kwa hilo, basi atakuwa amejionea nani mshindi. Ulikuwa nami Tariq bin Hafidh bin Salim Al-Ghaithi, sambamba na nikiwa na wanafunzi kutoka Madrasatu Al-Amin, lakini nyuma ya kamera kule tulikuwa naye Sheikh Sud, lakini muonesha maswala ambaye ni Sheikh Makame. Kabla ya kufunga kipindi chetu, naomba nikuachie swala wewe mtazamaji, na tunaomba kwamba swala letu utuwekee jibu lako, utuwekee katika sehemu ya comment. Swala lenyewe linasema, pengine itakuwa ni maajabu, lakini linalo jawabu ile swala. Ni swala gani ambayo inaswaliwa bila ya udhu? Unaweza kuona maajabu, lakini ipo swala inaswaliwa bila ya udhu, hutakiwi kutia udhu. Swala gani ambayo inaswaliwa bila ya udhu? Tuwekee katika sehemu ya comment, na ikiwa umepata tutakwambia umepata, ikiwa umekosa tutakuweka sawa, tutakupa jibu sahihi. Kwa hiyo mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, kama mlivyojionea katika mashindano haya ambayo imeyashirikisha Madrasatul Amin, na leo tumepata washindi katika wanafunzi wa kike ndio wameibuka washindi katika mashindano haya. Lakini vile vile katika mashindano haya tumeona kwamba mwanafunzi Nehla yeye kawa mshiriki mzuri zaidi na akajibu vizuri zaidi. Kwa hiyo katika kuwapa zawadi yeye tutampa nyongeza katika zawadi, ili hii iwe chachu kwa wale ambao wote wanafunzi wote watakao kuja kujibu, basi wawe wanajitahidi katika kujibu haya maswali. Amesema mmoja katika wenye hikma kwamba man ijtahada wajada au man ijtahada wajada, kwa yule atakayejitahidi basi atapata. Kwa hiyo na hawa wote wamejitahidi, kwa hiyo inshallah sasa hivi imefika ule muda wa kuwapa zawadi. Tunaanza na mwanafunzi Nehla, yeye atapata zawadi zaidi kuliko wenzake.
قسمت هذه نقود لكل طالب أن يجيد. قسمت هذه نقود لكل طالب أن يجيد. من الذي يريد كثيرا؟ من الذي يريد قليلا؟ من الذي